Ilikuwa last week, huyu mtoto wake alikuwa ameharisha na kutapika
Asogee mbele.
mpaka akawa ameishiwa na nguvu kabisa, amelegea.
Ndio. Ndio.
Akachukua hatua ya kumleta hapa kanisani.
Ehe.
Bahati nzuri akapata dadi ndo anaendelea na kuombea watu ibada ya jioni.
Ndio.
Alipofika tu kumwekelea mkono, anasema mtoto huyu kutoka hapa kufika nyumbani alikuwa amepona, nguvu zimemrudia, hata chakula alikuwa hali, akaanza kula vizuri.
Ehe. Ndio. Glory to Jesus. Mtoto amepona.
Amepona.
Nini kilitokea?
Alikuwa anaendesha last week kutoka Friday.
Oh.
Akakuwa anatapika nini kwa yani mwili uko moto kabisa. Nikakuja hapa Jumamosi nikakukosa.
Ndio.
Sasa Jumapili nikakuja nikashinda hapa mpaka jioni ndio ukamuombea.
Ndio.
Ukitoka pale jioni kitu kama saa 1 ukaniambia huyu mtoto akasikia vizuri.
Ehe.
Na kutoka hapo akapata nafuu, akakuwa anasikia vizuri, akaanza tayari.
Tayari. Mungu akushangaze. Isiwahi rudi tena. Mwingine kwa haraka.
Emmanuel Daddy, Emmanuel Champions, ni dadangu Josephine hapa na ushuhuda.
God with us. God with us. Ndio.
Last week alikuwa amesafiri kwenda bara.
Ndio.
Huko nyumbani kuna mtoto wa kazini yake alikuwa amenyonya vidole kwa miaka mingi mingi.
Ehe. Miaka.
Kwa hiyo kidole kulikuwa na kidonda kubwa, maana mtoto alikuwa anajikuna kila siku.
Ndio. Jesus Christ.
Amejikuna mpaka kidonda imekuwa kubwa na inamtesa sana kwa siku nyingi.
Ndio. Ndio.
Shujaa huyu akakumbuka kumbe ako na angaza ushangaze kwa mfuko wake, anointing oil.
Anointing ya angaza ushangaze. Ehe.
Akaenda akachukua na akamchukua msichana wake, akamwambia msichana wake Rosi, njoo tuombee huyu mtoto Rosi.
Ndio. Ndio.
Akaja akamuombea. Baada ya kumaliza kumuombea, yani alimaliza siku kama 2-3 huko, lakini akitoka huko nyumbani anasema ya kwamba kidonda kilianza kukauka.
Ndio. Ndio. Tayari.
Yani alitoka huko kikiwa kimekauka tayari.
Piga Yesu makofi mazuri. Nani amekausha kidole?
Yesu.
Nini ulifanya mtumishi?
Emmanuel Champions.
God with us.
Nilikuwa nimesafiri pia, namshukuru Mungu nilienda vizuri na nikarudi salama.
Ndio.
Nilifika kule nikampata mtoto wa kazini yangu, alikuwa ananyonya kidole ya right. Sasa ile kidole ilianza kuchipuka ikawa iko na kidonda kama tu shilingi hivi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anajikuna sana. Sasa venye nilimwangalia nilisikia tu nilikuwa na huruma sana.
Ndio.
Nikamuuliza mamake, kwani imemsumbua kwa mwaka gani? Akaniambia hii imekaa kwa miezi 3 na kila saa huwa anajikuna tu, na ndio maana ikakuwa hivyo kama kidonda. Akaniambia alikuwa anataka kuchukua hatua ya kwenda kwa wale wamama wa huko nyumbani.
Ndio.
Sijui kwa Kiswahili nitaisema aje.
Kwa Kikamba inasemaje?
Cheni. Kwa hiyo tu la matani ibetisi yako umo si.
No, sawa. Ehe.
Sasa nikamwambia sasa hatutafanya hivyo. Wacha tumuombee. Niko na imani na najua mtoto ataenda kupona. Kwa hivyo usimpeleke kule.
Ndio.
Nilichukua hatua nikamwambia mtoto wangu ule pale mdogo, nikamwambia mama, hebu njoo tuombee mtoto. Tukaomba hii ombi ya hakika. Hakika amechukua masikitiko yetu, tukaomba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nikakumbuka pia niko na shangaza. Nikaenda nikachukua ile shangaza, nikakuja nikaomba na hiyo shangaza na ule mtoto na nikammwagilia pale kwa ile kidonda. Hakika kitambo nitoke pale, nilienda kumwangalia, nikapata imeanza kukauka.
Ndio.
Hata sikuelewa ilikauka aje. Na pia nikachukua hatua nikamwambia nakupa tu wiki moja. Venye dadi venye huo unasema.
Ndio.
Nikamwambia nakupa wiki moja itakauka.
Ndio.
Na nilikuwa na imani najua itakauka.
Ndio.
Haikumaliza hiyo wiki, siku 3 ikaanza kukauka. Venye nimerudi jana nimemuuliza, nimempigia simu nikamuuliza mtoto anaendelea aje? Akaniambia ile kidonda imekauka kabisa na hata haiko tena na hata hajikuni. Nashukuru Mungu.
Nani ametenda hayo? Isiwahi rudi hiyo roho. Shetani hutumia kile unachokipenda.
Emmanuel Daddy.
God with us.
Emmanuel Champions. Ni dada Sophie hapa pia ana ushuhuda vile Mungu wa ufufuo na uzima amemtendea kwa afya yake.
Ndio.
Anasema ilikuwa last week mwili wake ulikuwa, yani alikuwa na amani, alikuwa mgonjwa hawezi kufanya chochote. Akaenda hospitalini akapimwa, hakuna ugonjwa wowote.
My God.
Akachukua hatua ya kuja hapa siku ya Thursday. Akaweza kupata mtumishi wa Mungu akamwombea.
Ndio. Ndio.
Anasema ya kwamba baada ya maombi, baada ya maombi, anasema alipofika nyumbani mwili wake ulipona, ukarudi sawa, mpaka saa hii yuko mzima, anafanya kila kitu.
Baada Ndio. Dada, umepona?
Nimepona dadi.
Uko na amani sasa?
Niko na amani.
Ndio.
Emmanuel Champion.
God with us.
Emmanuel Daddy.
God with us.
Emmanuel Champion. Nashukuru Mungu kwa uponyaji wake.
Ndio.
Nilipitia siku ya Wednesday, nilienda kazini vizuri tu, nikaomba vizuri tu, nikaanza kazi vizuri. Kitu saa 3 hivi mwili ukageuka ghafla. Nauliza shida iko wapi? Nikasema mimi nasikia vibaya. Hata sikusumbuliwa. Niliambiwa tu wewe uende, lakini uhakikishe umekuja na kitabu. Kweli nilichukua hatua, nikaenda hospitalini, nikapimwa, hakuna ugonjwa. Hiyo siku ya Wednesday nikakuja hapa. Nilipokuja hapa nikasema line iko, nitaona dadi kweli, lakini nikachukua tu imani, nimefika kanisani nitapona.
Ndio.
Ilipofika jioni jioni hivi tukaambiwa mmeandika mahitaji yenu, karatasi zenu mpeleke ofisini, dadi atakuja awahudumie.
Ndio.
Hiyo nikaenda.
Ndio.
Siku ya Thursday nilipokuja, dadi ulinihudumia.
Ndio.
Uliniombea.
Ndio.
Uliponiombea nikaenda nyumbani tu vizuri. Lakini sasa kitu yenye nikapata uponyaji, kitu yenye nilikataa sasa shetani na akaingilia upande wa appetite. Hakuna kukula. Nikachukua anointing nikawa naeka kwa hiyo chakula kidogo kidogo ili nikule. Ninashukuru sasa hii naweza kusimama, naweza kufanya chochote. Hata asubuhi nimeamka nimefanya kazi zangu zote. Nashukuru Mungu kwa
Nipe maji ya uzima, maji moja ya uzima. Thank you, Holy Spirit. Unapona permanently in Jesus' mighty name. Mwingine aje tu wakati anatoa aje upande huu. Mwingine.
Emmanuel, ni ndugu yangu Julius Mulatia.
God with us. Ndio.
Anasema ya kwamba kwa kipindi cha mwezi mzima amekuwa na udhaifu wa kiafya, afya yake imemtatiza sana, na akawa ameenda hospitalini akachunguzwa na akaambiwa ya kwamba ni lazima afanyiwe operation.
Ndio. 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 Ndio.
Na hapo pia akaambiwa ni lazima akae bed rest, asitembee, asifanye chochote. Lakini anasema ya kwamba dadi alijiunganisha na maombi yako kila siku, alikuwa anakupigia simu na ukamwombea, ukamwambia ya kwamba hakuna operation ambayo ataweza kufanyiwa. Na anamshukuru Mungu jioni ya leo akisema ya kwamba amepata nguvu, amepona kwa mwezi mzima, hajatembea, hajatoka kwa nyumba, lakini kupitia kwa maombi amefunguliwa na amepona. Operation imekuwa cancelled.
Operation Ndugu Julius, nini Mungu ametenda?
Cancelled.
Nilipoenda kwa daktari, tulipoanza kuna kitu ulinifundisha na sitasahau.
Ndio. Ndio.
Ulisema kwanza tumuhusishe Mungu kabla kufanya chochote.
Ndio.
Na nilifanya hivyo.
Ndio.
Nilipoenda kwa first x-ray nilikuambia, ya pili, ya tatu ulikuwa unaniombea.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa appointment kuona hiyo specialist nilikuwa nakuambia.
Ndio.
Nilipofika wakati wa mwisho nilienda kwa daktari this 1 month ago.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sasa nimekuletea. Akakaa chini, akaanza kushikashika.
Oh.
Kwambia sema kuchanganyikiwa ndani.
Kuchanganyikiwa.
Akafanya hivi, anashika kichwa. Ananiuliza unataka tufanye nini? Nikamuuliza saa hii kumbuka usinihesabu niko kazini. Mimi ni patient. Treat me as a patient. Ambia hapana, nisaidie na mawaidha. Nikamwambia sasa ni wewe uniambie tutafanya nini.
Ndio.
Alishikashika kichwa akaniambia wacha nikupatie dawa na ukae another 2 weeks alafu urudi.
Ndio. Wow.
Nilipofanya hivyo nilikupigia ndadi na wakaniambia Sila, Meshach na Abednego walitupwa tu katika tundu ya wanyama na watoka wakiwa salama.
I remember. Ndio.
Na wewe utatoka ukiwa salama mwanangu.
Tundu la moto. Glory to Jesus.
Nilipoenda hiyo siku ilikuwa Thursday, nilienda nikamwonyesha, akaangalia, akaniambia hapana, hebu kunywa ile dawa tuone kama hii kitu itaisha.
Ndio.
Manake kuna dalili ya kuisha.
Ndio.
Nikamwambia iko namna hiyo. Nikamwambia ni mzuri sana, nashukuru sana kwa maombi yako.
Amina.
Yule alionitabiria imekuwa.
Imetendeka.
Imetendeka katika jina la Yesu.
Umeshinda vita.
Na nashukuru pia mke wangu alikuwa ananiombea mpaka saa 8 ya usiku.
Amen.
Mimi nalala nasituka iko hapa.
Mpaka saa 8.
Anani anoint, anani anoint, ananiambia hatutaki operation.
Oh. Kwa jina.
Nikifika saa 10 nikiimuka hata ndio nianze kuomba yuko mbele.
Namshukuru sana mke wangu hapa.
Mpigie makofi mke wake.
Amen. Ninashukuru sasa nimepona. Hata daddy ukiniambia nikimbie hivi.
Ndio. Nani ametenda hayo?
Yes.
Anointing ya pili, maji ya pili ya uzima. Naomba.
Unaona vile naruka daddy?
Ndio hiyo.
Hata hivyo. Niko sawa kabisa.
1 month hajakanyaga kanisa, leo anaruka.
Sijakanyaga.
Nani ametenda hayo?
Amen.
Najua kama hujaipitia ugonjwa huwezi elewa hizi mambo. Siku ile utajikuta uko mwenyewe. Ndio unatamanigi utokee mbele ya watu ushuhudie. Unaonaga tu jua inatokea upande ule, unakuta imeenda chini upande huu. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Hakuna mwana ufufuo atalazwa. Hakuna mwana ufufuo ataenda gerezani. Kesi zote zimekwisha. Shika, enda kafanikiwe mtumishi wa Mungu. Wewe ni mzee wetu wa kanisa hili, usiteseke. Mwingine.
Emmanuel, Dada Rachel Mlewa kutoka Mtwapa anamshukuru Mungu kutoka Mshomoroni.
God with us. Shomoroni. Ndio.
Anasema ya kwamba wiki iliyopita ng'ombe wake 6 waliweza kupotea.
Oh. Ng'ombe?
Ng'ombe 6 wakapotea na akawa na wasiwasi sana, kila akipiga simu ng'ombe hawajapatikana.
Ndio.
Anasema ya kwamba alichukua hatua ya imani kesho yake akaweza kukupigia simu na ukamtamkia neno la kinabii, ukamwambia kwamba wale ng'ombe watapatikana siku hiyo, wote watapatikana.
Ndio. Wote. Ndio.
Na anasema ya kwamba haikuisha 1 hour.
Haikuisha?
1 hour haikuisha.
Ndio.
Wale ng'ombe walipatikana kwa msitu wakiwa wote.
Hey, hey. Hey! Walipotea kwa siku ngapi?
24 hours.
24 hours. Wakapatikana after 1 hour. Una amani mama?
Na amani daddy.
Nini kimetokea?
Ilikuwa ni siku ya Friday, ng'ombe walipotea kuanzia saa 5.
Yeah.
Na ilikuwa ni jana, ikifika saa 5 nikakumbuka sijakujulisha daddy.
Ndio.
Maana nilikuwa na wasiwasi saa hii ng'ombe sina pesa.
Ndio.
Nikawa nawaza ama ng'ombe zangu
Uzwa. Haiwezekani, za wana ufufuo haiwezekani.
zimeuzwa. Nilipokupigia simu ulitoa neno la nabii ukasema neno ng'ombe zitaletwe.
Ndio. Ndio.
Na haikuchukua dakika, walikuwa wakitafuta wakazipata mahali kwenye msitu ambaye huwa uliswi ng'ombe ziko hapo.
Ndio. Wow.
Nikashukuru Mungu sana.
Na zikaletwa.
Na zikaletwa nyumbani.
Utukufu kwa Yesu. Ng'ombe ulizopoteza zimepatikana kwa jina la Yesu. Mungu akushangaze. Enda kafanikiwe. Mwingine.
Emmanuel ni Mama Caleb, Dada Redempta anamshukuru Mungu wa ufufuo na uzima.
God with us. Ndio.
Anasema ya kwamba wiki iliyopita alikuwa ameenda town kuchukua mzigo wake uliokuwa umetoka Nairobi wa biashara.
Wiki Ndio. Ndio.
Anasema ya kwamba alichukua matatu kuelekea town.
Ndio.
Walipofika pale Kibarani, anasema ya kwamba yeye alikuwa ameketi karibu na dereva.
Ndio.
Anasema ile gari ilikata brake.
Kwa jina la Yesu.
Ikawa imepoteza brake na ndo wako pale Kibarani kuteremka. Anasema ya kwamba kila mtu alikuwa hana la kufanya, watu wakapiga nduru, wakawa wajui wafanye nini. Akamwambia dereva usishtuke.
Ndio.
Na gari kaendelea kuenda pasipo kuwa na brake.
My God.
Anasema ya kwamba aliita Mungu wa ufufuo.
Ndio.
Na alipomwambia ya kwamba usishtuke, anasema ya kwamba alikuona.
Aha.
Ukawa umenyosha mkono mbele yao.
Ndio.
Na anasema ya kwamba hapo hapo gari ikasimama.
Gari
Ikasimama mahali ambapo kulikuwa na ukuta hapo kando.
Ndio.
Na bado kulikuwa na mteremko, lakini gari ikasimama.
Ndio.
Lakini milango ikawa imefungika, vioo vimemwagika, lakini hakuna hata mmoja aliyevunjika wala kutoa damu.
Oh. Oh Jesus.
Anasema ya kwamba watu walijaa pale wakawavuta kutoka dirishani na watu wote walitoka wazima.
My God.
Ni maumivu kidogo anasikia hapa chini ya mbavu, lakini wote walitoka salama.
My God. Nani amewaokoa watu hao?
Yesu.
Na we uepushwe na ajali kwa jina la Yesu. Duka lako linaitwaje Mama Kale?
Ufufuo na Ufufuo Phones and Accessories.
Akona Ufufuo Phones and Accessories. Liko wapi tuje tununue simu?
Sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Na nyingine
Iko Shell.
Kule Shell. Makofi kwa Yesu.
Mungu akubariki. Enda kashangaza.